Mimi ni mgeni hapa, siku yangu ya kwanza kufika mahali hapa, na kidogo tu nimekuwa nikifuatilia hii kanisa kwa TV kupitia mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, na niliwacha kanisa yangu nikaanza kufuatilia tu kwa TV Jumapili na shiriki na hayo.
Karibu.
Bwana,
Uliacha kanisa yako, ulikuwa unashiriki wapi?
nilikuwa huko Western, sasa nimekuja tu Eldoret juzi juzi. Sasa nilikuwa nikishiriki tu kwa redio, sasa hii ni kwa TV tu, na ninaona maajabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ushuhuda wangu ni kwamba 2024 nilikuwa mgonjwa na nilipona kupitia madhabahu, kupitia Kisumu.
Oh, ulikuja Kisumu.
Sasa nilikuwa mgonjwa tu wa kufa, lakini nilipoombewa na nikatoa sacrifice na nikapewa ile kitambaa na maji, nikapona kabisa, hata watu hawakuamini. Ni
Ulikuwa unaugua ugonjwa gani ndio
kifua,
ilikuwa inakufanya nini?
kifua ilikuwa ni nanibana, siwezi kupumua kabisa, ninaenda. Kulipochukua hiyo maji nikawa niko kwetu Maragoli.
Na daktari alisema ni ugonjwa gani hiyo?
Daktari aliniambia kwamba ni
Asma ama nini?
ilikuwa tu nilikuwa naugua TB kitambo, sasa ilikuwa kama inarudi na nikapona kabisa.
Na ukapona kabisa.
Sasa nilipochukua hiyo kitambaa na maji nilienda, ilikuwa kwetu, nikaenda nyumbani kwangu Butere, nikakuta bwanangu naye amefura miguu na mtoto amekuwa mwendawazimu.
Wewe umegonjeka kifua, unaenda nyumbani unapata bwanako amefura miguu,
Miguu hata na ameenda X-ray wanasema akatwe.
bwanako akatwa miguu, na mtoto naye akawa mwenda wazimu.
Mwendawazimu wa kuokota makaratasi, alikuwa aende university.
Mtoto mwenye alikuwa aende university amekuwa mwenda wazimu wa kuokota makaratasi.
Sasa kitu nilifanya, nilikuwa naweka hiyo uji kwa maji wanakunywa, ninaomba nawawekea maji, wanaweka spray maji uji kwa maji wanakunywa kadogo tu, na hiyo maji nachanganya na ya kunywa, ingine na spray mahali wanalala.
Unawekea uzi kwa maji na wanameza.
Mzee saini mzima, miguu ilipona, watu walishangaa.
Mtu ampe Bwana Yesu makofi mazuri. Mzee ni mzima, alipona kabisa.
Sasa mtoto naye alikuja akapata fahamu, ni mzima kabisa, amepona, hata sielewi nini ilifanyika. Kutoka kwenda zimu alipona, sasa ilisha kabisa.
Wazimu iliisha kupitia kitambaa na kupitia living water.
Na maji.
Simchukue hizo vitu ziwasaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Ziko, tuko nazo hapa.
Sasa kwa Nairobi kitu naomba anapata kazi ya pesa nyingi, na sasa pepo la bangi limeingia ndani mwake.
Nani huyo?
Mtoto wangu.
Huyo mwenye alikuwa wazimu akapona.
Sasa pepo la bangi limemwandama, akipata kazi anafutwa kazi na pesa kuanzia 20 kwenda mbele elfu anapata na inakatika tu.
Aliombewa akapona bangi, kuwa mwenda wazimu, akarudi sawa.
Sasa bangi tena imeingia ndani.
Sasa nani amemwonyesha kuvuta bangi?
Hata sijui.
Umempata akivuta ama umeambiwa?
Nimeambiwa kwamba alipatikana kazi akivuta bangi, akafutwa kazi.
Akavutwa kazi.
Sasa anahangaika.
Situtume roho kwake.
Amen.
Ile roho kama iliingia ndani yake akawa alikuwa mwenda wazimu, roho ikaingia ndani yake akapona. Si tunaweza tuma roho pia imuondolee roho ya kuvuta bangi. Inua mkono wako kwa huyo mama. Anaitwa nani huyo mtoto?
David Okech.
David.
David.
Mtu ainue mkono wake juu aseme David Okech. Tunaliita jina lako na tunaita roho yako. Roho yoyote ile iliyoingia ndani yako ukawa mwenda wazimu na leo imeingia ndani yako, unatumia bangi na madawa za kulevya, hiyo roho tunaikemea iondoke kwako. Ukemee hiyo roho dakika moja tu, na ukemee pia kwa watoto wako. Kama kuna watoto wako wanavuta bangi, wanalewa zaidi, wanazunguka kwa vilabu wakilewa, kemea hiyo pepo ya pombe, pepo ya kuvuta bangi. Wanapata pesa mingi, hawezi akajisaidia sababu ya maroho za kuvuta bangi. Kemea hiyo roho pia kwako, kwa nyumba yako, kwa mandugu zako. Kwa dakika moja tu ikoshese nguvu, niambie hauna uwezo wewe pepo.
Imechanganya madugu zangu, wote wanalewa, wanachanganyikiwa, wote wanavuta bangi, wanachanganyikiwa. Kemea hiyo roho kwa dakika moja tu, ikemee, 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 ikemee katika jina la Yesu. Hiyo roho ipate kufanya nini? Sema katika jina la Yesu, roho yoyote ile tunasema zishindwe katika jina la kama iliondoka mara ile ya kwanza, hata sasa hivi tunasema inaondoka. Kama wazimu inaondoka, bangi ndio iwezi ondoka.
Kwa hivyo namalizia. Sasa mimi kufika mahali hapa na nilikuwa kwa hii sister yangu, tumefuatilia na yeye pia ana shida yeye pia, lakini hii kanisa tumeisearch tu kwa simu.
Mwe search kwa simu.
Na tukaonyeshwa iko pande ya Langas na tumekuja tu bila kujua tunaenda wapi, lakini tulipotazama signboard Tukajua ni hapa.
Tukajua ni hapa. Sasa tuko hapa na tuko na kanisa zingine mingi huko, lakini hii hapa Mungu yuko zaidi. Si hapa Mungu yuko pia? Niko na wanangu wengi, niko na pasta wangu hapo Kapsabet. Ukienda Kapsabet unaenda kwa pasta wangu anaitwa Pasta Gitonga. Huko na mwingine hapo, tuko wengi. Si mnatuonanga tukiwa wengi huko.
Kwa hivyo Asante.
Asante, karibuni.
Yaani tu mbarikiwe.
Asante.